And shunned evil. Huyu mtu alikuwa mtu ambaye alimucha Mungu, alikuwa anaishi katika mji wa Uzi, akawa mtu ambaye mbele za Mwenyezi Mungu hakuwa na hatia yoyote, hakuwa na uovu wowote. Biblia inasema ya kwamba akawa ni mtu upright, mtu ambaye haendi njia ingine, mwenendo wake ulikuwa unaenda straight, matendo yake yalikuwa yanaambatana kutoka duniani kuelekea mbinguni kwa Mungu Baba, na akiwa na vijana na wasichana. Biblia inatuambia ya kwamba ikawa siku ambayo alikuwa na watoto wake walikuwa wanafanya sherehe, wakati walikuwa wanapenda kufanya sherehe kwa kijana mkubwa, wakiwa kwenye ile sherehe, shetani akaanza kuingilia.
Yes. Yes.
Alipoanza kuingilia, Biblia inasema ya kwamba huo usiku wakiwa na sherehe, kama vile mumeingia kwenye mkesha huu, shetani akaingia akaporomosha mahali walikuwa wanasherekea, wote wakaangamia.
Yes. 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 No. Yes. Yes. No.
Usiku huu kukawa ni usiku wa kilio, wakawa wakilia.
Yes.
Na kule kwingine Ayubu alikuwa na watu ambao walikuwa wanalisha kondoo kule malishoni, wengine wanalisha ngamia na mifugo mbalimbali.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Maadui wakaingilia, wakawakusanya wote kwa siku moja.
Uh-huh.
Ayubu mtu wa Mungu akapoteza watoto, akapoteza mali yake.
Yes. Yes. Yes.
Alipopoteza vitu yake, Biblia inasema mtu wa Mungu akaondoka kwa kiti akasema hivi: And they said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I shall depart.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yeah.
The Lord gave, and the Lord has taken away.
Yes.
May the name of the Lord be praised."
Amen. Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Biblia inasema Ayubu mtu wa Mungu akumtukana Mungu, akaamuka akamtukuza Mungu, akasema nalitoka kwa tumbo ya mama yangu nikiwa uchi, yeye alinipa na sasa amechukua.
Yes. Uh-huh. No. Yes. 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 No. Yes. Uh-huh. Yes.
Akamtukuza Mungu.
No.
Lakini kuna mke wake, yeye akamwambia, wewe ungali unamwabudu Mungu, wewe ungali unamtumainia Bwana.
Yes.
Ayubu akamwambia, usiongee kama mwanamke mpumbavu. Biblia inaniambia ya kwamba Ayubu akasimama.
Yes.
Aliposimama akimtumainia Mungu, Shetani tena akaenda mbele za Mungu, akaenda kujidhihirisha.
No.
Alipojidhihirisha, Biblia inasema Mungu akamuuliza, ulipokuwa duniani uliona mtumishi wangu Ayubu?
Yes. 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 Eh.
Biblia inasema akasema, Ayubu sio mtu wako, kama akiguswa mwili wake atasalia akikuabudu, ni vile umembariki.
Yes. Yes. Yes.
Mungu akampa nafasi, akaenda kugusa Ayubu.
Yes. Yes.
Biblia inasema akamletea vidonda kutoka kichwa mpaka chini ya miguu.
Yes. Yes. Yes.
Ayubu akawa kwa shida, akawa kwa uchungu mkubwa. Marafiki wake waliomtembelea wakakaa pale, wakahuzunika mno, wakaangalia yale mateso aliyokuwa akipitia, lakini mtu wa Mungu akamwamini Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama uko mahali hapa, sema amina, sema amina mahali popote ulipo.
Amen. Amen.
Ayubu akawa anatumaini ya kwamba kuna siku Mungu wake atajidhihirisha.
Uh-huh.
Akawa na tumaini ya kwamba kuna wakati utafika ataweza kuona Mungu akijibu maombi yake.
Uh-huh. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Sema amina mahali popote ulipo.
Amen.
Wakati huo huo tu mtumishi wa Mungu akiwa na tumaini, ukisoma kitabu cha Ayubu tu 14 mstari wa 7.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
14 mstari wa 7, Biblia inasema at least there is hope for a tree.
Yes.
If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail.
Amen. Yes. Amen.
Biblia inasema Ayubu akawa na tumaini kama vile mti unavyokatwa, akawa na tumaini ya kwamba saa itafika huo mti utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma.
Yes. Uh-huh. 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 Yes. Uh-huh. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mti wa mtu ambao umekatwa, mtu akae kwa kilio, lakini leo nimetumwa nikuambie kuna tumaini.
Yes. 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 Say that again.
Kuna tumaini kwa watu wa Mungu wanaomtumainia Mungu wao.
Yes. Yes.
Kunao tumaini kama vile mti unavyokatwa, saa yafika ambao huo mti unachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma.
Yes. Yes. Hey. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Kama ni mti wa magonjwa, kuna watu wengine mti wao ulikatwa wakabaki wakilia, yenda ingawa usome uende mbali, lakini shetani akakata mti wako.
Yes. Uh-huh. Yes. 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 Uh-huh. Kabisa.
Wengine wakakosa kazi, mti wa kazi ukakatwa, wakabaki wakihangaika na umasikini.
Yes. Kabisa. Ndio.
Huo ni mti uliokatwa.
Say that again.
Leo kuna tumaini.
Yes.
Usiku wa leo kuna tumaini.
Yes.
Wapendwa, kuna mtu wa Mungu ambaye ninapenda sana.
Yes. Uh-huh.
Ukisoma Genesis chapter Mwanzo 15 mstari wake wa 5, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni 15 mstari wake wa 5.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Biblia inasema hivi, huyu ni Mungu na Abrahamu. Biblia inasema he took him outside and said, munisike sana, he took him outside and said, look up at heavens and count the stars, if indeed you can count them.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Then he said to him, so shall your offspring be.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema akachukuliwa nje, akaambiwa, he took him outside.
Yes. Uh-huh. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mtu ambaye anapelekwa nje ni mtu ambaye ako ndani.
Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Uh-huh.
Ni mtu ako ndani, kama ndani ya hii nyumba apelekwe nje, apelekwe nje.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Ndio.
Usiku wa leo you are coming out.
Yes. Amen.
Unatoka nje ya shida zako, unatoka nje ndani ya matatizo, ndani ya kukosa kazi, unatoka nje kwenye mkesa huu, unatoka kwa magonjwa, unatoka kwa matatizo, unatoka kwa roho ya kuhangaika.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Mpendwa, usiku wa leo unatoka kwa kukosa ndoa.
Uh-huh. Yes.
Wengine wanalia wamekosa ndoa kwa muda mrefu, leo unatoka kwa hiyo kifungo, ninakwambia unatoka kwa jina la Yesu Kristo, unatoka usiku wa leo.
Uh-huh. Yes. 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 Amen. Yes. Say that again.
Ulikuwa unapitia kilio, unatoka kwa hiyo kilio, unatoka nje.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema alipotolewa nje, akaambiwa tazama kule mbinguni, akahesabu nyota za mbingu, atakazozihesabu hivyo ndivyo baraka zake zitakuwa, ndivyo atakavyoinuliwa.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Usiku wa leo unatoka nje, unapotoka nje na kutazama mbingu, utaona baraka zako, utaona zile baraka ambazo Mungu amekuwekea.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Sema amina mahali popote ulipo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Somebody say yes.
Mpigie Bwana makofi na shangwe na vigelegele.
Amen.
Kwa nini watu wanakaa wanyonge namna hii?
Yes.
Roho ya shetani itoke ndani mwenu, kila mtu awekwe huru.
Amen. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nataka vifungo itoke.
Yes.
Kuna watu wamefungwa ndani ya huu mkesha, nataka watolewe ndani ya vifungo. Kuna watu ambao shetani anawafunga. Simama juu mahali ulipo, simama juu, unaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Unatoka kwenye mkesha huu, lazima utoke.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lazima utoke kwa sababu Mungu amekushuhudia ya kwamba usiku wa leo kuna watu wanatolewa waende kiwango ingine, watoke kwa hiyo kiwango wamekaa, waende level ingine.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hata hao waimbaji wetu tunataka waguswe leo, waende viwango vingine, waende level zingine. Kama ulikuwa unafanya biashara, lazima uende level ingine.
Yeah. Yes.
Mungu alinituma usiku wa leo, ni kusema tu na inatendeka kwako, hakuna kitu ingine nasema, ni kusema juu ya kwako na inatendeka, na watu wanaondolewa kwenye ile shida ambayo imewakalia muda mrefu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mnaelewa lakini?